How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa, nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa, nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.